Jukumu letu ni kuendelea kuwa nawe kwa taarifa mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV ndani ya Uhondo Magazetini, na uko nami Omari Hassani, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Tukianza kutazama gazeti la Mwananchi, lenyewe limeweza kuandika habari kuu ni zamu ya Dr. Tulia, awapiga chini vigogo kiti cha uspika, awa mgombea pekee akishinda kuweka rekodi mpya ya utawala nchini. Taarifa hiyo ikiwa imejiri siku ya jana, zaidi ya wagombea 69 walikuwa wakiwania hicho kiti cha uspika. Kina Mbowe walia jamhuri kukosa shahidi. MSL yapata mhariri mtendaji mkuu mpya. Bandari ya Malindi Bwawani kung'arishwa Zanzibar. Vyakula sahihi kwa watu wenye vidonda vya tumbo imeweza kuanikwa hapa. Taarifa hizo zote zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia kwenye gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Tulia apewa CCM kuwania uspika. Sasa anasubiri baraza la wabunge wa CCM ili jina liende bungeni kupigiwa kura. Wadau wasema amebebwa na uzoefu katika kuliongoza bunge akiwa naibu spika. Kumbuka ameweza kuliongoza bunge kwa awamu ya 5 na awamu ya 6 kama naibu spika. Serikali kuwatafuta waviu 200,000 wasijua hali zao. Masauni avunja ukimya askari waliokamatwa rushwa. Familia 173 Ruangwa za kosa makazi, nyumba zikibomolewa na mvua. Habari hizo zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Tukitazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linasema Dr. Tulia apeta kumrithi Ndugai, CCM yampitisha kuwania uspika, nafasi yake ya unaibu spika nayo yatolewa macho. Anyemelea rekodi ya spika wa pili mwanamke nchini. Mashahidi wakwamisha kesi ya akina Mbowe. Mdogo wa bilionea Laizer amnyima usingizi Sendeka. Serikali yawapa siku 5 wakuu wa mikoa. Habari hiyo unaipata kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukihamia kwenye gazeti la Nipashe, habari kuu, afisa wa polisi ajijengea kaburi, sema si kosa amefanya akiwa na akili timamu, afya kamili, nduguze wanena. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti lako hili la Nipashe. CCM yampitisha Dr. Tulia kugombea uspika wa bunge. Mbinu za trafiki kuomba rushwa toka kwa madereva. Hiyo nayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mvua yabomoa nyumba 61 na kituo cha afya. Habari hiyo pia inapatikana ndani ya gazeti lako la Nipashe. Kunako anga la kimichezo, Yanga yaendeleza tambo, ukurasa wa 24 inapatikana habari hiyo. Lakini upande wa habari za kimataifa, Gerrard ajipanga kumsajili Suarez. Hivyo ndivyo namna ambavyo gazeti la Nipashe lilivyonona katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo lenyewe limeanza kwa uzoefu wa mbeba Dr. Tulia uspika. Dr. Mwinyi ataja manufaa ziara UAE. Ujenzi madarasa 15,000 kufanyiwa uchunguzi. Serikali yaongeza bilioni 5.5 mpango wa kaya maskini. Mauaji tena, wanawake watatu wa ukoto Mwanza. Bashe tuna akiba ya tani 200,000 za mahindi. Hivyo ndivyo namna ambavyo Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa limeweza kunogesha ukurasa wake wa mbele kwa taarifa. Fagio la Samia laibeba bandari, ukurasa wa 18 inapatikana taarifa hiyo. Kunako gazeti la Uhuru Vijijini, kwa CCM ni Dr. Tulia apitishwa kwa kauli moja na kamati kuu kuwania uspika. Rais Samia apongezwa kuwaletea Watanzania maendeleo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Serikali yaanza mchakato ujenzi barabara njia 4 Kibaha Morogoro. Dr. Mwinyi aanika maeneo ya uwekezaji mkubwa Zanzibar. Familia ya wasioona inavyopambana kuepuka kuwa omba omba. Habari hiyo nayo inapatikana katika gazeti la Uhuru Vijijini. Mabinti watatu wadaiwa kubakwa na kuuawa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako hili la Uhuru Vijijini. Na gazeti la Uhuru Vijijini ndio linatufikisha mwisho wa Uhondo Magazetini.
kutazama yale ambayo yamejiri kunako katika anga la magazeti, katika magazeti mbalimbali. Habari kubwa zaidi namna hizo ambazo umeweza kuzitazama hapo kupitia magazeti mbalimbali. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.